Naishi katika hali hii mpaka lini?
Mdogo wangu, sio kuwa mimi napenda kuishi katika hali hii, ila inanilazimu tu.
Sawa. Hodi. Hodi. Wewe mama we, mume wako yuko wapi? Nakuuliza mume wako yuko wapi?
Kaka, kuwa mstaarabu eh. Hapa ni nyumbani kwangu, umesikia?
Ha? Ustaarabu?
Kuna nini hapo?
Na shida na wewe.
Una shida na mimi?
Ndio.
Aha. Haya. Ngoja nije.
Hivi wewe unajiamini kivipi wewe?
Ndio shida iliyokuleta.
Nakuuliza hapa kijijini unajiamini vipi?
Kwa hiyo dada yako kakutuma uje ulete vurugu nyumbani kwangu, si ndio?
Hajanituma. Yaani wewe ina maana dada yangu umemweka ngoma?
Nyange, mimi nadhani wewe unijui vizuri. Sasa ngoja nikwambie. Mimi naweza nikakuchukua nikakuweka kiganjani nikakufanya lolote nalolitaka mimi.
Hey!
Hey, unasoma wapi?
Hivi wewe nikuite shemeji, nikuite jina gani? Mungu wangu.
Wewe hujui jina langu?
Sijui Mungu wangu, sijui jina lako unaitwaje. Alafu wewe kuanzia leo wewe Sindi, sijui Sindi wa polini, marufuku kabisa kumpiga dada yangu wala kumnyanyasa dada yangu. Pamoja na kimke chako hicho. Nitakuja kusimulia.
Sasa Nyange, ngoja nikwambie kitu kimoja. Utakuja kujuta kuninyoshia kidole mimi na kunitamkia maneno mabaya mabaya haya. Wewe unijui, nitakachokufanyia utajuta. Mjinga mmoja wewe. Yaani unakuja kuniletea vurugu nyumbani kwangu?
Nyange, kuna unanifuatilia lakini eh? Umefanya nini? Mimi sitaki unifuatilie katika mambo yangu, yaani mambo yananihusu mimi yaache kama yalivyo. Eh? Mume wangu atanifanya nini sasa hivi? Unamjua kabisa. Eh? Naongea na wewe. Kwa nini lakini?
Dada, unaongea nini? Nakuuliza unaongea nini? Siwezi kuona dada yangu nateseka na mimi nikiwepo. Sawa?
Fuatilia mambo ya kifamilia yanatuhusu mimi na wewe. Sio kuhusu mume wangu.
Nitahakikisha napambana kwa hili.
Hivi Nyange, unaijua ndio wewe? Ah, na wewe.
Unazungumzia kuoa? Ndoa. Ndoa. Mimi naweza nikaoa, lakini siwezi kuwa kama mpumbavu mwenzio.
Usimtusi mume wangu wewe.
Ni mpumbavu.
Na anachokwambia mambo yangu yaache kama yalivyo, sitaki unifuatilie, sitaki.
Na hata wewe ni mpumbavu. Na akiendelea siwezi kukubali, lazima nimfanyie jambo. Siwezi kuona dadangu nateseka wakati mimi ni mzima. Siwezi kuona dadangu.
Sitaki unifuatilie tena, sitaki. Nyange, nachokwambia, sitaki unifuatilie mambo yangu, sitaki.
Mpumbavu.
Unajua mke wangu ni mimi nilikuwa bado namtafakari yule kijana. Yaani bado unajua nataka nimtafutie pigo moja. Hawezi kuja kunipokea mimi.
Mume wangu, kama ndio ile uliokuwa unaliwaza, upo sawa kabisa. Maana ukishindwa cha kumfanya yule kijana,
Amemweka dadangu kama ngoma.
Unajua maisha ya wanandoa yani yanajitegemea. Yani wewe hukutakia hata kuingilia. Unajua kwa sababu gani? Yani mwanamke alivyo, yani desturi yake, mambo yakimfika shingoni yani, mwenyewe yani huwa anakimbia. Lakini hii ya kuingilia wewe, yule mbona bado? Wewe una wasiwasi gani naye? Yule bado kabisa. Yani ikifika tu mwenyewe unakuta ameondoka. Kwa wewe yaache kama yalivyo. Alafu moja ya habari ambazo mimi huwa sizitakagi ni hii ya kuja kuniambia eti unataka kugombana na shemeji yako. Utakuja kutuaibisha kijijini hapa.
Sikunara, unaongea nini? Unaongea nini? Angelikuwa ni dada yako, ungefanya nini? Kumbuka kwamba ni mmoja yule yule.
Sasa ina maana unataka kuniambia wangekuwa labda una dada labda 1000. Wewe unataka kuniambia wewe una nguvu za kwenda kupigana hawa wanaume wote, wote wangekuwa na ndio wanateseka sasa. Ungeenda kupigana nao wote 1000 wanaume, si ndio? Kwa sababu hayo uliofanya ni makosa.
uniambie mimi nitakusaidia.
Kanishinde kale kijana kadogo kama kale kanishinde mimi. Ah, mke wangu. Wewe unakuwa kama ni mgeni na mimi?
Sio mgeni na wewe mume wangu, nakuelewa sana, maana ule mtoto anaonekana na mdomo ule mtoto yule.
Umeona eh?
Sasa mume wangu, mimi nakwambiaje, uje umfanye kitu ambacho hapa kijijini kila mtu atakuogopa.
Nataka nimwandalie pigo moja. Yaani hilo pigo nitakapompiga, hata siku nyingine atakaa akinitafakari, akinikumbuka tu mimi, hata kaa akirudia tena.
Ndio hivyo mume wangu, wewe umfanyie kitu yani kila mtu hapa kijijini akuogope.
Nataka nikaingize kwenye system moja ili pigo lile nitakalokapatia kakinikumbuka tu. Chali, kunikumbuka tu huko. Kwanza kila nikijaribu kaleta kwenye system naona hakaji. Kila pigo linalokuja naona bado siliziki nalo. Kwa hapa nimekaa na tafakari, nataka nimwandalie pigo moja adimu sana.
Ndio hivyo.
Utaona mwenyewe mke wangu.
Unawezaje? Kwanza unaanzaje?
Niko tayari kupigana naye, na akiendelea kwa hii tabia, nitakachokuja kumfanya hapa kijijini atakuja kusimulia.
Yaani nisipokushauri kwenye hili nitakuwa nakosea. Unajua mila na desturi zetu yani hazikuruhusu wewe kabisa shemeji mtu, kwa sababu wewe ni kama mkwe, unaenda kupigana kwa shemeji yako. Tumezoea kina wifi ndio na midomo. Sasa hizi habari unazotaka kutuletea hizi, mwisho wa siku tutakuja kushangaa, tunakuja tuaibisha hadi sisi wanaume.
Naro neno ila dada yangu ndugu yangu staili aliyokuja nayo, naye alikuja ametoa macho hivi, alinipanikia pale mlangoni. Yaani acha tu.
Ndio maana nakwambia, yani mambo ya ndoa yaache yani. Yule mwenyewe yani akimshinda huko anakuja mwenyewe hapa.
Basi poa rafiki yangu, nashukuru sana.
Kimya, kimya. Unisikie? Nimekwambia kaa kimya. Nimekwambia kelele. Kelele. Kaa kimya unisikie. Kelele nakwambia. Kelele. Kimya. Kimya nakwambia. Wewe kwa nini nakuelekeza kila siku usikie? Kimya, kimya, funga mdomo wako. Sio unakuwa na kichwa kigumu, sio nikufanye nini? Nimekwambia kelele, funga mdomo. Kimya. Nani amekuruhusu kuongea? Nani amekuruhusu kuongea? Mimi sijakupiga, unapiga kelele ya nini? Kelele nimekwambia. Unisikie? Unisikie na kuuliza? Kelele! Nimekwambia kimya. Sio nikufanye nini wewe mwanamke wewe? Kwa nini unakuwa na kichwa kigumu wewe? Nikikwambia kwa nini unielewi? Ndani. Kimbia ndani. Kimbia ndani nakwambia. Kimbia ndani. Pumbavu kweli wewe.
Unajua kinachonishangaza, iweje uje kuniambia wewe badala ya yule aliyepigwa?
Yaani mimi najua kabisa kuja kukwambia yule hawezi. Na hivi ninavyozungumza hapa, yupo kupigwa huko.
Ni kweli
Hivi ninavyokuambia, kutoka jana anapigwa na asubuhi kaamkia tena kupigwa. Kwa hizo taarifa ndo nimezileta. Najua kabisa hawezi kuja kukwambia.
Sindi nilijua ameacha tabia zake za kipumbavu pumbavu, kumbe bado anaendelea. Haya, hili swala nitalichunguza, nitalifanyia kazi.
Haya. Haya.
Tetemeke, fungua taratibu tu. Ni nini?
Mafuta.
Ehe. Yachukue, uyapake usoni, uyapake na kichwani. Yapake vizuri kabisa upendeze. Yaani hapa hakuna kilichotokea. Umenielewa? Yaani hapa ni amani amani.
Binti, nimekuja hapa kwa shughuli maalum.
Abe.
Sikutaka kusikia kutoka kwa mtu wala kuambiwa na mtu. Nilitaka kusikia kutoka kwako. Ndio maana nimekuja mwenyewe. Nataka kuelewa mnaishiishije hapa nyumbani.
Hapa nyumbani kwetu mbona tunaishi vizuri tu.
Ofisi imepata taarifa zako. Wanawake na wasichana wanajua taarifa zako kuhusu jinsi mnavyoishi hapa nyumbani. Alafu wewe unasema unaishi vizuri.
Hakuna tatizo lolote.
Kweli?
Kweli.
Subi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Unatakiwa uongee ukweli ili uweze kusaidiwa.
Kweli mwenyekiti.
Unachosema ni kweli?
Ni kweli.
Usitufanye sisi wapumbavu au wajinga wajinga. Elewa hivi, fimbo ni kwa ajili ya mgongo wa mpumbavu, na wewe unastahili kuchapwa fimbo kwa sababu unaficha uozo ndani ya nyumba yako. Kumbuka, mficha ficha maradhi kilio kitamfichua. Narudia tena, mficha ficha maradhi kilio kitamfichua. Zile habari ni za kweli, ni kweli kabisa. Huyu kijana Sindi inabidi tumuite tufanye naye mazungumzo. Sije kaonekana sisi viongozi hatufanyi kazi na hatuwajali wananchi, hususani wanawake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Si unajua mwanasheria, bila mwanamke kuna mtu duniani?
Ndio. Hakuna. Hayupo.
Basi tufanye.
Sindi ana ushauri mbaya, anatutia aibu hapa kijijini. Aje tukae naye tuzungumze naye.
Ndio mzee mshauri.
Naam.
Na mwanasheria.
Ndio.
Vijana wa siku hizi wanadhani kupiga ni suluhisho, lakini mwanaume mwenye busara huwa anamwelekeza mke wake.
Sahihi.
Na wanawake huwa wanaelewa.
Vema.
Kwa maana hiyo wanajenga upendo.
Ndio.
Na raha katika maisha ya ndoa.
Hakika.
Lakini akina Sidi wanapiga tu.
Tukae naye tuzungumze.
Nashukuru mzee. Nashukuru sana.
Unahitajika sana kwenye kikao pale kwa mwenyekiti kuhusiana na matatizo ya kwako na mmeo Sindi.
Kufanya nini? Aliyepeleka taarifa kule ni nani?
Ah, mimi sijui.
Lakini mbona mimi sipigwi, niko sawa tu.
Mimi sijui.
Sawa.
Jitahidi, zingatia muda.
Sawa katibu.
Sasa katibu utanisaidiaje? Maana hii issue imekuwa kubwa. Yaani mpaka kwa mwenyekiti.
Hata hivi nimejitahidi sana kukusaidia. Lakini sikuvunji moyo. Pale hakuna magumu. Mambo ni mepesi tu kwa sababu nipo.
Sawa sawa.
Nitawaweka sawa.
Unapoenda kule kwenye kikao, usikubali kusema mume wangu ananipiga. Usikubali, ukatae kabisa, ukatae. Kwa sababu ukikubali utakuwa umeshavunja nyumba yako.
Usijali. Hata kama mwanasheria yupo, nitajitahidi kukusaidia.
Ah, basi nitashukuru sana.
Nitajitahidi kukusaidia.
Basi wewe
nitafanya kila linalowezekana kwa sababu mwenyekiti, najua mwenyekiti na mwanasheria umri wao umeenda wapi.
Mimi nakuamini katibu. Basi tukishafika pale kwenye kikao, wewe ndio unayeongea sasa kuliko wengine.
Yeah.
Maliza mambo, ukisharekebisha mambo, alafu jioni kama kawaida.
Kata mapema bwana.
Wewe kikao kikiisha, tunaonana tunamaliza mambo.
Ah, Sindi. Lakini wewe si unajua mambo yangelipuka muda mrefu sana. Mimi ndo nimekuwa nikiyatuliza.
Ah, kwani wewe una wasiwasi na mimi katibu?
Wewe si ungenitoa ili nikusaidie kama ninavyokusaidia siku zote.
Wewe subiri kwanza kikao. Baada ya kikao, wewe una wasiwasi na mimi?
Ah, sina wasiwasi.
Nitaka nishangae.
Jitahidi tu basi hiyo saa 10. Hiyo lazima. Ila usihofu.
Haina shida.
Saa 10 hiyo jioni jitahidi mambo yakae sawa.
Basi nitawahi.
Okay.
Haya.
Basi hakuna mbaya.
Haya.
Hii hali itazidi kuwa mbaya, kila siku nitakuwa napigwa. Ningeongea tu ukweli.
Hapana. Usiongee mwanangu, ukatae kabisa. Aje kukutesa tena, utarudi utakaa vizuri tu. Atajua kumbe kweli una akili. Umesikia mama? Ah, nenda basi. Sawa. Sikiliza.
Wewe Sindi, sielewi ni kwa nini umeamua kuvunja sheria ya nchi na kijiji chetu kwa ujumla, ili hali unajua kwamba uruhusi kumpiga mwanamke.
Ah, mwenyekiti, mimi kwani nimempiga mke wangu?
Wewe ndio uliyempiga mke wako.
Labda taarifa zitakuwa zimekufikia tofauti, kwa sababu mimi na mke wangu tunaishi kwa amani, hatuna ugomvi wowote.
Mnaishi vizuri?
Ndio.
Hizi taarifa zimetufikia bila wewe kujua au hujui. Kwa hali hiyo unatakiwa uchapwe viboko au tupige simu waje polisi kukuchukua.
Tuna habari za polisi mwenyekiti.
Hivyo ndivyo.
Lakini mtakuwa mnanionea.
Lakini nini? Lakini nini?
Hatukuonei, ulimpiga mkeo.
Mke wangu kweli eti mimi nimekupiga? Tunaishi kwa amani kabisa mke wangu.
Ukikubali utakuwa umeshavunja nyumba yako.
Yaani hapa ni amani amani.
Imeshajieleza.
Sindi, kama sheria ilivyo, utachapwa viboko 50. Na viboko kikipigwa chap kinarudishwa nyuma viwili ndio kimoja. Ukagusa unapochapwa tunaanza upya. Ukalia tunaanza upya. Hata ungepigwa 49 ukalia ukagusa tunaanza na moja. Hiyo ndio adhabu unayopewa.
Mwanamke ndio kila kitu. Mwanamke ndio msingi wa nyumba. Mwanamke ndiye anayetuzaa. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi na mwanamke. Hata wewe ulizaliwa na mwanamke. Huwezi kufanya chochote bila kuwa mwanamke. Huwezi hata kuanzisha kanisa kama hakuna wanawake waimba kwaya, sauti ya kwanza na ya pili. Unapiga tu, unapiga tu, unageuza mwanamke ngoma. Chozi la mwanamke ni sawa na chozi la simba, huwa halitoki ovyo. Katibu, kalete fimbo ili
Naam.
Jamani.
uvune ulichopanda.
Ah, jamani. Yaani mnashindwa hata kunitetea jamani.
Hakuna.
Nani akutetee wewe?
Viboko 50 ni halali yako.
Wewe dada, ina maana unisikie? Yaani nakwambia Sindi anapigwa.
Wapi huko anapopigwa?
Si kwa mwenyekiti. Huwezi kumwangalia mara mbili. Yaani mimi nimeshindwa kabisa kabisa kumwangalia mara mbili.
Unanitania eh?
Mimi na wewe tuna utani. Sijai kukutania hata siku hii moja na siwezi kukutania.
Anapigiwa kwa kosa gani?
Wewe dadangu hujui kama Sindi anampigaga mke wake kila siku? Hilo ndo kosa ambalo liko kumpigisha kule. Yaani yuko kupigwa, ameiva.
Hebu angalia mboga jina kamwambie Zila.
Jirani, nini unakimbia na hali yako hiyo?
Mume anapigwa kwa mwenyekiti.
Wapi anapigwa? Ye Mungu wangu.
Safi sana.
Mwenyekiti, ni tabia gani kumpiga mtu viboko vyote vile?
Ndio, ni swali. Hivi ingekuwa wewe ndio unayepigwa kama anavyopigwa yule binti anayeitwa Subi, pia ungekuja kuuliza swali kama hili?
Hapana mwenyekiti, mnampiga mtu mkubwa mbele za watoto na mbele ya watu wazima, mngemwita pembeni mumkanye. Hizi sheria mmejitungia nyenyewe hapa hapa kijijini. Sio vizuri kumpiga mtu mzima mbele za watoto.
Hii ni dharau. Na kwa tabia yako hii usikupeleke kwenye baraza, nitakutandika hapa hapa. Toka nyumbani kwangu, sitaki ujinga ujinga. Jihadhari.
Utafanyaje vile sasa?
Ulifikiri ningefanya nini Sindi?
Katibu, hivi mama umesahau mambo yote mazuri nayo kufanyia mimi?
Sawa, lakini Sindi wakati mwingine uelewe pale palikuwa na mwenyekiti.
Wewe si ni katibu wewe?
Ndio.
Wewe ni katibu, ilibidi uonyeshe cheche zako za ukatibu.
Sasa mimi nashangaa pale unaambiwa kalete fimbo, unatoka kabisa yani unaonekana umefurahia.
Kwani mimi niko juu ya mwanasheria wa kijiji? Wewe ungebisha kwa mwanasheria wa kijiji?
Sio kubisha, ungetoa hata neno moja tu bwana. Yaani sijaona support yako. Umesahau visenti vyangu ninavyokupatia katibu.
Mimi nisingeweza kukusapoti. Ninachokueleza mimi nitarudia kukuambia kila siku, pambana na visiki vya shambani kwako.
Unaona sasa kauli zako.
Wewe sio wa kwanza kupigwa bwana.
Kwa hiyo unafurahia mimi rafiki yako kupata maumivu kama haya kweli?
Ni amri ya mwanasheria wa kijiji.
Sawa, lakini sijalizika. Kama una maneno ya kuniambia basi wewe unaweza kaenda.
Anyway, mimi mwenyewe nishakuchoka,
Yule katibu yule. Yaani amesahau kwamba mimi amekula pesa zangu nyingi sana. Kila siku akiwa na shida kidogo tu anakuja kwangu mimi nampa pesa zangu. Lakini ananibebea mzigo kweli jani wa fimbo kama anaenda kuua nyoka.
Pole mme wangu, pole.
Asante.
Hata yeye kafanya makosa makubwa sana. Hivi ninavyokuambia hapa nimetoka kwa mwenyekiti kumwambia ukweli. Haiwezekani ukapigwa viboko vyote vile kwa sababu ya yule kifaranga.
Yaani umeenda kwa mwenyekiti mke wangu?
Ndiyo.
Jamani, unaona wale ni dikteta, hata ukienda itasaidia nini?
Nimeumia sana mme wangu.
Ni nini kile mke wangu?
Ng'ombe zile.
Si unaona sasa? Mimi nitashindwa kutumia ng'ombe wangu au kuwaangamiza. Kwanza wale sio ng'ombe, natumia mbuzi tu mimi. Nawaangamiza wote na wapoteza.
Hapana, mimi mwenyewe mme wangu sijaridhika kabisa. Yaani ikiwezekana hata umkate kabisa mguu, lishindwe hata kwenda shambani, likae tu ndani.
Yaani wananichapa mimi? Mimi tajiri nachapa kweli fimbo mbele za watu, naaibika mbele ya watoto. Subiri mke wangu utaona.
Pole mme wangu.
Nafikiri kuna kupoa hapa mke wangu. Hali sio nzuri.
Pole.
Yaani mimi leo natembea kiupande upande kweli inawezekana mke wangu hivi una jamani?
Haiwezekani. Tena saizi nakwambiaje, kinachofuata saizi ni umpige meno yote yale yatoke.
Umeona eneo lote hili?
Nimeliona.
Vipi umelipenda?
Nimelipenda. Una eneo kubwa.
Sio na eneo kubwa sasa, sema tuna eneo kubwa.
Nimesahau. Tuna eneo kubwa mme wangu eh?
Hili la kwangu mimi na wewe.
Kweli? Hapa mme wangu mazao akishakubali na kabisa tununue ile toyo kabisa kubebea mazao.
Sasa toyo ya nini tena?
Kwa mazao yote haya mme wangu.
Mimi toyo bwana sipendelei. Sema ninunue trekta kubwa.
Hapo sawa.
Kwa sababu trekta itanisaidia mambo mengi.
Kweli?
Kwa ajili ya kulima na mambo mengine. Si unajua hapa kijijini mambo ni mengi.
Ila kweli umenikumbusha kitu kizuri. Lazima tutanunua.
Umeona eh? Pale nina mpango kuweka zizi la ng'ombe lingine pale.
Pale katikati.
Hizo ng'ombe kwa ajili yako. Sio kwa ajili yangu tena. Mimi si ninazo.
Nitatoka shavu maziwa, nitatoka shavu. Na yule Nyangi anafanya nini huko?
See. Wewe ngoja afike tumsikilize. Kwani ana la kuongea wewe?
Ndio maana nikwambia na kirere huyo.
Vipi umelionaje eneo lakini?
Anatufatafata. Eneo kubwa zuri, nimelipenda sana mme wangu.
Ete. Yaani labda kwa mfano usipohudumia vizuri. Hapa gunia 200 ukose.
Mbolea mme wangu, yaani hapa mbolea ndio kinachotakiwa.
Ete. Lakini sasa hivi umeshajifunza kulima vizuri.
Kamsikilize Nyangi kwanza anasemaje.
Mimi nikamsikilize, ngoja afike hapa kwa mimi. Mimi nimfuate yeye.
Mpaka tufuate mpaka hapa.
We, yaani mimi heshima yangu mimi nimfuate huyu. Inabidi anifuate. Kama ana shida na mimi atakuja tu.
Ngoja tumsubirie.
Eti
Na shida na wewe ndio.
Unataka kuongea na mimi?
Ndio.
Kwa hiyo nikufuate hapo?
Nifuate ndio.
Nenda kamsikilize bwana.
Unasemaje?
Nimeona wakati niko pale, nimeona mnaonyeshana hili shamba. Hili shamba linakuhusu nini wewe?
Sasa wewe, habari za mimi kumuonyesha shamba mke wangu wewe zinakuhusu nini?
Haujui kama hili shamba ni la kwetu eh?
Ndivyo unavyojidanganya?
Ha? Hivi wewe una akili?
Sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, hili shamba nalimiliki mimi muda mrefu. Dada yako alishanikabidhi.
We, kuna nini huko?
Kuna nini huko?
Mme wangu. Anaongea nini huyo, mbona urudi?
Wewe yanakuhusu nini?
Hili shamba sasa hivi nalimiliki mimi, dada yako alishanimilikisha muda mrefu. Wewe unabishabisha, unabisha nini? Inaonekana jinsi gani una kichwa kigumu. Wewe unang'ang'ania kitu ambacho huwezi hata kukania.
Mimi na kichwa kigumu.
Mme wangu kuna nini? Anaongea nini huyo?
Si huyu kwa mimi namuelewa, anakuja hapa anaongea tu ujinga.
Yanakuhusu nini?
Mnapenda sana kufuatilia mambo yangu.
Kwa hiyo mnang'ang'ania mpaka mashamba ambayo sio ya kwenu.
Twende mme wangu.
Mbavu zenu. Na siku nyingine nikija kuwakuta hapa shambani, nitawakata shingo.
Hivi Nyange anijui vizuri mimi eh?
Hakujui nini?
Kwa sababu nimekutana naye anaanza kuzungumzia habari za lile shamba lilonipa.
Masuala ya shamba yaishie hapa hapa. Umenisikia wewe? Lile shamba sio lako, shamba lina Nyange.
Sasa shamba ulilonipa mimi linakuwaje la Nyange tena?
Mimi ndio niliyekupa shamba wewe. Na mimi ndio nasema shamba ni la Nyange.
Mke wangu, hivi unamuelewa anachokiongea?
Mtanielewa tu. Wewe si una mke?
Mke ninaye ndio, ninaye, nina wake wawili. Wewe wote ni wake zangu.
Ndio, sisi ni wake zako. Unayempenda si huyu, unayemjali si ndio huyu?
Wewe mko kitu kimoja na Nyange, si ndio?
Lile shamba nilitoa kimakosa tu. Lile shamba lilikuwa ni la kifamilia. Si umenielewa? Shamba ile ni la Nyange.
Hey!
Hey, nini?
Trekta mume wangu.
Yaani wewe unaongelea habari za trekta tena? Hapa hakuna trekta wala guta. Haya, twende nyumbani.
We niache.
Sasa wewe unataka kubaki hapa? Twende nyumbani. Twende bwana.
Niache.
Haya, wewe baki hapa kama unataka kwenda nyumbani. Ah. Wewe twende.
Lione, mbona unaniacha?
Mimi sina kwambia twende, wewe umeganda hapa. Wewe umekuwa ndege, unataka kuishi na ndege huko polini.
Yaani mdogo wangu leo nimefurahi, unajua nimefurahi, yaani nimefurahi mpaka nimepitiliza.
Umefurahi nini?
Ulichokifanya leo, umefanya kitu cha maana sana.
Nimefanya nini?
Sio Sindi na mke wake.
Na wewe umejuaje?
Nimekutana nao hapo juu. Yaani yeye kwa mawazo yake aliyokuwa nayo, anahisi mimi ni mjinga, ni mpumbavu. Mimi sio Subira wa kipindi kile.
Subi.
Sio Subi.
Dada yangu hiyo Subi, eh?
Subi wa enzi zile na wa sasa hivi tofauti kabisa. Shamba halichukuliwi na mtu, haliendi sehemu ya aina yoyote, sijui mke sijui nani hapa.
Dadangu, mawazo yangu yote nilijua unakuja kumtetea. Yaani ile nilivyokuona tu pale unashuka, nikajua unakuja kumtetea.
Siwezi. Yaani kwa sasa hivi siwezi. Wao wamepiga, wao sio wamefanyaje. Mimi nimenawa.
Huo ndio msimamo.
Ah.
Subi, eh? Subi. Umebadilika kweli yani, eh?
We.
Unajua nimekuta viazi vimedondoka, kwa hiyo nikawa na jaribu kidogo sijui kuna vitoto vilikuwa vinakanyaga kanyaga huku sijajua.
Hamna bwana, nataka ni ng'ombe.
Haya, unaenda wapi?
Ni kwangu je kwako? Mdogo wangu.
Naam dada.
Najua nimekukosea sana. Tena zaidi ya sana. Nilikuwa naomba unisamehe.
Dada, nishakusamehe muda mrefu. Na mimi nilikuwa naomba unisamehe sana kwa yale yote niliyokukosea. Naomba unisamehe sana dada yangu.
Hata mimi pia nishakusamehe muda mrefu sana.
Dada, umeona nini?
Kwani umeona nini?
Naona amani sana katika maisha yetu.
Nahisi furaha kubwa imetawala ndani ya mioyo yetu.
Ni kweli unachoongea. Ingekuwa zamani tungekuwa tumeshabomoa. Da, kila mtu tabia yake.
Jamani, ng'ombe wawili jamani. Hivi nyinyi mnafanya mchezo na ng'ombe wawili? Mimi ng'ombe wawili siwezi kutoa. Mimi natoa ng'ombe mmoja tu.
Sasa hapo sasa ndo unapoleta ugumu wa kazi. Unajua kazi yenyewe ngumu sana.
Hii kazi mbona ni rahisi tu? Hata mimi hii kazi nilifanya.
Ni rahisi.
Sema tunagawana majukumu.
Kama unaona ni kazi nyepesi,
basi fanya wewe.
Jamani, mnakuwa na roho ngumu.
Basi fanya mwenyewe.
Sawa, tusibishane. Mimi nitawapa ng'ombe wao.
Hapo sawa.
Naomba hii kazi ifanyike haraka.
Sawa.
Fanyeni haraka iwezekanavyo, ng'ombe wapo. Sawa.
Hamna shida.
Tumeelewana?
Sawa.
Unapomaliza kazi, nyinyi msijali, kesho. Hiyo fanya kazi. Haya, sawa. Tuandalie kabisa mzigo wetu.
Usijali, kila kitu kiko vizuri.
Sawa.
Asante.
Asante sana.
Hii barua hii.
Inatoka kwa nani?
Hii barua nimetoka kwa mdogo wako.
Mdogo wangu Nyange?
Nyange. Kwa ameniagiza nikuletee.
Yeye yuko wapi?
Yeye nimekutana naye nani? Na stendi. Ndo anapanda gari anaondoka.
Mbona sasa hajaniaga?
Sasa si unajua nani mtoto wa kiume yule bwana. Si unajua ni mtoto wa kiume, kwa hiyo ameamua kwenda kutafuta maisha mjini. Si unajua hata akipata huko akifanya vizuri, si atakuja hata wewe mwenyewe kusaidia hapa. Si unajua tena.
Vitu vyake amechukua?
Hapana. Hapana, kwa kweli sijui. Lakini nimeona kama ameshika begi hivi. Naona ameshika begi na hisi atakuwa amechukua chukua baadhi ya nizani nguo tu mle.
Lakini mdogo wangu kweli asiniage. Mbona mimi naye hatujagombana?
Hapana, si hata mwenye sijui kwa kweli. Mimi nashukuru sana. Nimeleta tu ni barua. Mimi naenda.
Matatizo yako si tulishayafahamu na tulishajua mwanangu. Twende nyumbani. Bingwa wa kuchimba mashimo ni nani?
Ni baba.
Sio baba. Bingwa wa kuchimba mashimo ni panya.
Panya?
Panya yeye anachimba shimo, lakini baadaye nyoka anaingia kwenye shimo, anatawala, anamtoa panya.
Mama, sijakuelewa. Umeniweka njia panda.
Hujanielewa mwanangu? Yaani ina maana hivi, wewe ni bibi mkubwa, wewe ni sawasawa na panya. Yule bibi mdogo ni sawasawa na nyoka. Amekuja pale kuwavurugia maisha yenu na mume wako.
Sasa kazi imefanyika vizuri. Ila nilichotaka niwaambie, ng'ombe siwezi kuwapa leo. Tukio limetokea jana tu. Tusubiri kwanza mambo yatulie tulie, halafu ng'ombe nitawapatia. Si mmenielewa?
Unakumbuka tulielewana nini?
Swala la kuelewana najua kama tuelewana ng'ombe mbili.
Tumeshamaliza kazi, nini ambacho kinaendelea?
Tatizo nyinyi mnashindwa kunielewa. Yaani kwamba sio kwamba ng'ombe si wapi. Nataka labda nifanye niende mjini kwanza au nikauze kabisa. Niwaletee keshi kabisa.
Yaani unaongeza biashara juu ya biashara, si ndio maana yake? Wewe si ulituamini sisi tufanye kazi?
Halafu mnavyoongea kwa sauti, mwe mnakumbuka kwamba tukio tulilofanya sio zuri. Kwa hiyo
Yani
Wewe ndio unasababisha tunaongea kwa sauti.
halafu hapo sasa nyinyi kwa nini muongee kwa sauti?
lakini afu inawezekanaje wewe unakuja unaongea kirahisi rahisi hivi?
Kwani si swala dogo tu hilo?
Hivi si ndio wewe unatuchukuliaje?
Yaani nyinyi kweli mnashindwa kunielewa jamani. Hivi mnanielewa ninachoongea?
Afu mimi naona kama analeta masiara. Hivi sisi tunaongea vitu vya maana wewe unacheka. Ina maana kazi tulioifanya sisi unaona ya kawaida sana.
Hapana, kazi hamjaifanya kawaida.
Twende basi tukachukue sasa. Kama unataka kutoa ng'ombe, tukachukue sasa.
Nani, punguza sauti kidogo.
Anazingua huyu.
Shusheni sauti kidogo.
Na ndio maana nilikwambia kabisa tuchukue ng'ombe kabisa. Kwa sababu huyu akili yake mimi naifahamu.
Sasa nyinyi mnavyojiona nyinyi hapa kijijini ni watu wadogo, mimi ni mtu mkubwa. Sasa wakiona anabeba ng'ombe na kuja kuwaletea nyinyi, watu watashangaa. Watasema mmefanya kazi gani? Ndio hicho ninachokifikiria mimi.
Kwani lazima utuletee, tutakuja kuchukua sisi wenyewe. Hata wakati zinaenda machungoni tutachukua huko huko.
Mimi.
Kwani kuua mtu tumefanya?
Kuna wale wachimba mashimo ya panya, wajinga. Anachimba shimo, anachimba shimo la panya, lakini haelewi kilichomo mle ndani. Baadaye akishaona amechimba shimo, anaingiza mkono ili atoe panya, lakini hajui kilichomo, hajui kwenye mashimo mule hata nyoka wanakaa. Nyoka yule baadaye anageuka anamng'ata mkono. Ndivyo alivyo na mume wako mjinga, ambaye anaingiza tu mkono kwenye shimo, baadaye atakuja kung'atwa na nyoka. Vumilia.
Mama, nimevumilia sana. Mimi nimechoka, bora kuondoka. Nimepigwa.
Mimi mwenyewe nimevumilia mengi, nimepigwa mpaka sasa. Ndio maana niona nimekaa kwenye ndoa. Nimevumilia ni mengi, lakini sikuchoka mpaka leo nimezeeka mama yako. Nakuomba mwanangu.
Nimekuelewa.
Yaani nyinyi mnarahisisha, eh?
Yaani tumefanyaje fanyaje? Unachohisi wewe, yani tumekifanya? Yaani tukio lipi kubwa la kubeba ng'ombe na la kuua?
Au la kuua.
Lipi unapimaje?
Alafu jamani, mbona swala la kuua mnaliongelea kirahisi rahisi?
Unazingua. Wewe ndio unazingua.
Nyinyi naomba nieleweni tu. Mwezi mmoja nitachukua ng'ombe naenda naziuza, niwape keshi kabisa.
Sisi hatutaki hela, tunataka ng'ombe. Tuliona ng'ombe? Kwani tuliona keshi hizo unataka wewe?
Lakini okay, sawa.
Jamani.
Sawa, mwezi mmoja sio siku nyingi sana.
Hivi mwezi mmoja wewe unachukuliaje?
Ni siku 30 au 31.
Sasa ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Anaweza akafanya chochote huyu.
Acha tumpe muda.
Wewe unampa siku 30, wewe unaona ni kama siku moja.
Ni siku 31.
Sasa hebu acha upumbavu, twende ukalete ng'ombe bwana.
Sawa, msinitishie sana sasa. Sasa mnaonjua mnavyonitishia sana, mnasahau kwamba hapa wote ni wauaji.
Yani
Hata mkisema muongee watu wakisikia hapa wote hapa tunaenda jela.
Kaka Sindi, sikiliza. Kaka Sindi, ieleweke hivi kwamba sisi tumeamua kukupa muda.
Kwa hiyo wewe umekubaliana naye?
Haina shida.
Mimi hujakubaliana na mimi. Sikiliza. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Unajua nini? Huyu anajua.
Anajua nini? Anajua nini? Kazi tumekubaliana tunamaliza kazi, kesho tunachukua ng'ombe zetu. Sasa yeye anaweza kutuambia anatupa mwezi mzima.
Sasa kazi simemfanya kwa pamoja, kwa nini msielewane?
Sisi hatujakubaliana. Nashangaa hili ndio mmeleta hapa, kuna nini hapa kinaendelea? Kwa hiyo kazi ulifanya peke yako?
Niamini mimi. Na nimeamua kumwamini na yeye pia.
Kazi ulifanya peke yako?
Tulifanya wote. Ila tumekupa muda. Siku 30 tunaomba utuletee ng'ombe zetu kama tulivyokubaliana.
Asante. Nashukuru sana. Sawa. Unafikiri lina shida? Hamna, yaani mimi ng'ombe nazileta. Jamani, nashukuruni sana. Mimi nafikiri tumeelewana, ila tumefanya kazi nzuri.
Mshikaji wewe.
Usikasirike bwana.
Nisikasirike nini wewe? Tumefanya kazi ngumu alafu kuna utupiga kalenda.
Tumekupa siku 31 usikiuke.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Haya.
Cheki ninavyocheka cheka. Asante, asante sana. Mwanangu, hivi wewe kazi unaona ni rahisi sana.
Hii
Alafu unamwacha tu anaenda kijinga jinga yani.
kazi wewe ndio uliofanya.
Ndio maana yake. Na makubaliano kwani yalikuwa haya?
Si tumefanya hii kazi. Huyu kaongeza biashara nyingine.
Unajua mke wangu? Yule mtu ameshasafiri.
Wewe.
Ndio nakwambia hiyo. Hapa anapokuambia hayupo tena hapa kijijini.
Usinitanie wewe.
Na mimi ndipo napokuambia.
Umemsafirisha wewe au kaondoka peke yake?
Vitu vingine sio lazima upigane mwenyewe. Mungu mwenyewe anakupigania.
Afadhali kama kaondoka mume wangu, huyu aliyebaki si lolote.
Wewe huyu namziba tu mdomo anakaa kimya.
Wewe hatari mume wangu.
Asante. Yule mzee mzee.
Sio mzee. Si huyu mkubwa mkubwa huyu.
Si niwape na yule.
Hata huyu.
Yule hapana, huyu.
Chukueni hapa.
Huyu na huyu.
Yule na huyu.
Yule mzee sana.
Lakini haina shida, haina shida, hata hao wanafaa. Hapa sasa ndugu yangu. Hapo amani.
Hapo mmelizika.
Hapo ni hapo.
Sasa mlikuwa mna wasiwasi wa
Lazima wasiwasi lazima uwepo.
Sasa
Unajua kazi ilikuwa ngumu. Lakini mimi nafikiri hapa itakuwa imekwisha.
Hapa kazi kwenu.
Kabisa.
Au unasemaje ndugu yangu?
Mtajua nyinyi mwafanyaje.
Hapa ni sisi tunaondoka nao. Baba kafungue, nenda kafungue.
Kazi kwenu hapo. Mimi sina deni tena.
Hapo deni una. Yaani hapa kiroho safi, amani, yani itawale.
Haya, basi
hata kama kuna kazi nyingine wewe lete. Ile amani sasa ndio imepatikana hapo. Uongo ndugu yangu.
Mbona unazingua mwanangu? Alafu unaongea peke yako mwanangu.
Unaongea.
Kila mwanangu wewe.
Huyu boya ajaje.
Ndio mambo gani sasa tunafanyana? Mambo gani ya kufuatana nyumbani?
Kwa sisi tumekosea kuja nyumbani kwako.
Mmekosea sana. Mnakuwa kama wanaume ambao mjiamini bwana.
Unasemaje wewe?
Sasa nyinyi mnakuja nyumbani kufanya nini?
Tunakudai. Tumekuja kuchukua ng'ombe zetu.
Nyinyi mnanidai nyinyi?
Kwa hiyo hujui?
Yale mambo yalishaisha. Mimi nijua tumeshasahau. Kwanza mimi nilikuwa sikumbuki.
Ina maana kwamba wewe unatuona sisi tumesahau, si ndio?
Nyinyi mnidai. Yaani hapa hakuna ng'ombe, ng'ombe stock. Tulia. Nini nawauliza? Nini? Waone kule. Nyinyi hamjui kwamba nyinyi maskini nyinyi ni mtaji wa tajiri. Ala? Haya ndio maamuzi ya kiume bwana. Unaondoka kimya kimya. Na wewe nini sasa? Ala?
Ha? Unaonaje?
Yenyewe hii.
Kama komaa eh?
Yenyewe kabisa.
Mama mjanja huyu.
Mzee. Hebu pata kwanza.
Mama tumtafutia na zawadi huyu.
Unaonaje hii?
Ah, baba. Yenyewe.
Ndio tumeanza kuongoza vizuri.
Ni sawa sawa.
Si unaona wale vijana walikuwa wanacheza cheza bawa asubuhi badala ya kwenda shamba.
Badala ya kwenda shambani. Mwezi wa kuku.
Ndio maisha. Na hii lazima nikushukuru.
Ndio.
Ni kutokana na ushauri wako.
Sawa mwenyekiti.
Na yani kukupa wanasheria. Mambo sasa yanaenda vizuri.
Sawa kabisa. Watu line moja umenyoka.
Utaongeza.
Alafu kuna wazee wengine wapeleke watoto shule. Hawana mtu washughulikia. Toma wadoizi wanakuja.
Bana.
Hao kaiwagi hawa.
Na hii pia tutatunga sheria. Ukiona
Kamata.
Sheria tuendelee tu kutunga, isiishie hapo.
Ndio.
Na kuoga, kuna watu wavivu kuoga nao.
Hao si ajabu hata chawa wanazo.
Eze, kuna tatizo mwenzangu. Sema.
I say.
Eh? Jitahidi tuwe fata huku kwenye barabara.
Bana bana. Leo ilikuwa kali bwana.
Wewe umeanza kuchoka.
Si. Leo mama lilikoroga leo.
Eh? Mchana kabisa huu wewe unakuwa umechoka.
Bwana.
Shikilia, pumzika, pumzika kidogo.
Acha nafasi kidogo mama. Naenda kaangusha kabati. Mama balaa yule.
Sasa ile ni kota, hata nusu bado inaitwa kota.
Nyama. Na yule mama ni bingwa yule. Hapa.
Nini? Mbona kidogo tu umechoka mapema.
Nyama, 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 nyama leo tukula.
Nyama. Jumapili ijayo nitajitahidi. Nitajitahidi.
Okay.
Lakini si tunakaribia. Jitahidi mwenzangu.
Haya, haya. Twende.
Jitahidi. Si umepumzika?
Okay, nende bwana.
Twende wewe, jitahidi, wewe ni mwanaume. Huu mchana kabisa.
Twende.
Umeona nini?
Kwani wewe umeona nini?
Naona amani sana katika maisha yetu. Nahisi furaha kubwa imetawala ndani ya mioyo yetu.
Ni kweli unachoongea. Nyange mdogo wangu, popote pale ulipo, amini ya kwamba ulishaniacha katika majonzi na huzuni. Hivi ni miezi kadhaa, hakuna barua wala agizo la aina yoyote. Lakini sio vibaya kwa mtoto wa kiume kwenda kutafuta maisha na kuombea kwa Mungu na kutakia maisha mema.
Ile.
Umemwona? Hivyo jamaa. Kwenye ule msitu anaenda kufanya nini sasa kule?
Alafu na mimi nashangaa
Takriban wiki 2-3. Naona kila siku anaingia pale. Huyo utakuwa na mambo yake mle ndani huyo.
ni mambo ya uganga uganga.
Ushirikina? Wapi? Ana mambo yake huyo bwana. Alafu unajifunza na huyu jamaa simuelewagi yule wake yule.
Lakini mimi nishagundua. Huyu bwana siku moja, sasa mimi nilikuwa naelekea mtoni. Nikamwona anaingia kwenye msitu ule ule.
Huyu ulichokiongea itakuwa ni kweli. Ka ushirikina.
Mambo ya ushirikina.
Ni ushirikina. Alafu ananyata kweli, kumbe tumeshamuona. Wanajipa tabu binadamu. Watembea tu taratibu baba.
Cheki anavyoangaza macho.
Ushirikina bwana. Achana naye. Sasa huyu dawa yake ni ndogo. Nitamripoti kwa mwenyekiti.
Haina haja. Achana naye.
Hapana.
Achana naye, achana naye.
Wewe unajua anachokifanya mle ndani? Ule msitu tumekatazwa tusiingie.
Wewe una uhakika kwamba hajatuona?
Unajua anachokifanya?
Kwa sababu unajua ukienda kuripoti unajua
Kwa kunyata kule kweli wewe kweli hata kama hujamuona mtu unapiga taa. Yaani ni miendo ya kuingilia hiyo. Kwamba hajamuona mtu pale.
Yaani nyinyi
Ah, shemeji. Karibu.
Asante, asante. Habari za saizi?
Salama, nikuchukulie kiti.
Wala hakuna haja ya kiti. Naona unaandaa mambo ya chakula hapa. Ndio. Shemeji, kiukweli kabisa nikwambie kitu kimoja. Mimi pale nyumbani sipafahamu.
Ndio nakufahamu.
Na ule msitu ule, si niko karibu nao jirani ule msitu. Sasa pale kila ndani ya kama wiki 3-2 namuona tu mume wako kila siku pale anaingia pale.
Sasa ngoja mimi niende.
Uende wapi tena?
Huko anakuelekea na kusema kwenye msitu.
Unaona? Hayo ndo mambo.
Sasa shemeji, mimi lazima nimfuate.
Nasema hivi, ngoja sikiza.
Mimi na
Nisikize kwanza.
bwana niachie.
Hivi wanawake mkoje nyie?
namuua mke wangu kwa ajili ya ng'ombe. Kwa hiyo mnanicheka?
Kwani mke wako na ng'ombe kipi bora?
Ona.
Ha, usinijibu. Jibu ninalo. Unampenda sana mke wako. Hii biashara uliamua kuizidisha. Hiki ndicho kilichokuja.
Ngoja mimi nimkumbushe kitu. Ulisema maskini ni mtaji wa tajiri. Alafu kumbe matajiri mkilia mnakuwaga wazuri eh?
Sana.
Mimi napenda uendelee kulia hivyo hivyo.
Yaani mimi sikubali. Lazima na nyinyi.
Tunakujua wewe. Siku ile hapa na penyewe ulikuja ulileta hizo hizo habari. Ukaja ukatutishia tishia.
Sasa mlikuja nazo ya nini?
Nyingine.
Ngoja nikwambie kitu. Kidole ni kisafi sana. Pia kidole ukikishia tu hapa hakina madhara, ila ukikipeleka kwenye koo lazima utatapika, na matapishi yake ni mabaya sana. Kwa hiyo wewe baada ya kuishia hapa umekipeleka ndani, na ndio madhara yake hayo.
Mimi na kakaangu tulikuwa hatujawahi kuua mtu, lakini wewe umesababisha sisi mpaka tunakuwa wanyama. Rafiki yangu Nyange alikuwa anaweza kunisaidia. Nilikuwa kama hawezi kunisaidia vitu ambavyo wewe niliona unaweza kunisaidia. Leo sina hata rafiki ambaye anaweza kaniita mimi sikuna rafiki. Ameamua kwenda kutafuta maisha mjini. Si unajua akipata huko akifanya vizuri, si atakuja hata wewe mwenyewe kusaidia hapa, si unajua tena. Leo mzimu wa rafiki yangu Nyange yaani unanisumbua sana.
Kwa nini mliniua? Nisamehe. Nisamehe. Dada. Dada Subi. Dada. Dada.
Nyange mdogo wangu. Nyange mdogo wangu. Kwani umekufa Nyange?
Mimi sijafa. Bado naishi. Kwaheri dada. Kwaheri. Kwaheri dada. Kwaheri. Kwaheri. Kwaheri.
Ndio hicho nilichokiona.
Unamaanisha hata Nyange na yeye tunajua yuko mjini, kumbe aliuawa na wao?
Unamaanisha kweli kwamba Sindi na mke wake mdogo hawapo?
Hawapo.
Alafu Sikunala na kaka yake nao wote umeshuhudia hawapo?
Hawapo duniani tena. Nimeshuhudia kwa macho yangu.
Serikali imepoteza nguvu kazi ya taifa. Serikali imepoteza na imeingia hasara kubwa sana. Jipe moyo, jipe moyo mkuu. Kumbe cha muhimu kinachotakiwa kufanyika kwa sasa, hebu twende kwa viongozi wangu wakubwa. Twende mama.
Aha, bwana Popa.
Ah, bwana Uyana. Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Fresh. Habari za mida?
Bwana safi.
Ndugu yangu joto.
Joto.
Joto balaa.
Eh, bwana mimi nimetoka mtoni.
Eh.
Eh.
Ni mwendo unakoenda.
Ndio naenda mtoni.
Eh.
Mimi naelekea nyumbani.
Vipi pale kisimani hawajachafua maji?
Labda tumia kisima hiki hapa cha mwanzo hiki. Leo maji safi.
Basi ngoja nifike mara moja.
Eh bwana.
Nashukuru ndugu yangu.
Popa.
Tutaonana.
Uwanjani.
Haina shida.
Eh.
Ngoja nioge nipate maji mara moja.
Haina noma.
Poa poa.
Poa. Subira. Subira. Wewe Subira. Unaenda wapi? Eh?
Nenda kijiji cha pili.
Mimi nakuomba usiende. Naomba ubaki. Utaenda kuishi na nani kule?
Nimepoteza furaha yangu. Nimepoteza mdogo wangu. Hata mume wangu pia. Sasa nibaki nafanya nini?
Pole sana. Hayo yote nayajua. Lakini mimi nipo tayari kukurudishia furaha uliyokuwa nayo mwanzo.
Mimi siko tayari kuwa na mwanaume wa aina yoyote ile.
Najua huna kipaji cha kumtambua mtu mwenye upendo na wewe. Kwanza mimi bado ni kijana, sijaoa. Utaenda kijiji cha pili, utaenda kuhangaika. Tafadhali Subira, naomba nielewe. Sitakupenda kama nilivyokupenda mwanzo. Twende turudi tukaishi wote. Naomba usilie. Subira.